Baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Washaanza kunitumia paka eh? Sasa huyu ngoja niruke naye. We Salama, nini shida tena asubuhi asubuhi, mbona unalia hapa? Kuna nini?
Shedafa, babangu amefariki.
Nini? Yaani amefariki vipi yani? Au ndo mnaendeleza haya maigizo yenu mnayoyacheza hapa kijijini?
Hapana, jana baba alitoka, alienda kwenye mizunguko yake, na kama ilivyo ada, baba akitokaga hupenda kujigeuza na kuwa paka. Sasa jana naona kwenye mizunguko yake huko watu wamemvizia na kumuua. Nilivyotoka asubuhi nimemkuta hapa, watu wamekuja kumtupa babangu hapa.
Alijigeuza kuwa paka? Sawa. Mimi nafikiri hayo ni masuala ambayo yanakuhusu wewe zaidi pamoja na baba yako. Mimi wala hayanihusu. Mimi kilichonileta hapa, nahitaji ruksa yangu kama tulivyokubaliana jana. Uliniahidi mwenyewe baada ya kuweza kukamilisha kile ulichokitaka wewe, utanipa nafasi ya mimi kuweza kurudi kwenda kuendelea na shughuli zangu. Sasa vipi kuhusiana na hilo?
Yaani ninakupa taarifa za msiba wa babangu, wewe unaniletea habari zako za kwenda mjini? Unaelewa au unasikia hicho unachokizungumza? Nisikilize Shedafa, hapa we hauondoki mpaka nihakikishe lile lengo ambalo limetuleta hapa limefanikiwa.
Sasa kwani jana wewe tulikubaliana nini? Na sasa hivi unataka kufanya nini? Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Narudia tena, haya masuala ya msiba ni masuala yako wewe na familia yako, mimi hayanihusu. Niruhusuni mimi niondoke nikaendelee na mambo yangu kipindi ambacho na nyie mnaendelea na msiba wenu hapa. Nisikilize nikwambie Salama. Mimi bwana nimechoka. Na nikwambie tu ukweli nimechoka. Sasa basi, umetaka naondoka, hujataka naondoka. Ninachokitaka mimi ni kuondoka tu, sio kitu kingine chochote.
Nimesema uondoki.
Mimi naondoka.
Hauondoki Shedafa.
Naondoka.
Sasa endelea kuniletea maswala yako kurudi mjini. Nitakugeuza na wewe kuwa paka sasa hivi.
Mimi naondoka.
Ah, jirani huyo, naona njo safari ya kurudi hiyo.
Bwana. Jana bwana kidogo. Jana bwana kidogo nilipata kidogo changamoto. Sasa kuna wafadhili kidogo kama wamenisaidia hapo katikati. Maana kurudi usiku peke yangu nilishindwa, kwa hiyo ndo leo asubuhi wamenileta mpaka nje hapo. Uzuri niliwaelekeza naishi wapi. Kwa kama wamenileta wenyewe wameondoka.
Binadamu wema bwana.
Nyo, mpumbavu mkubwa wewe. Yaani umetoka huko uso mdogo mdogo mpaka hapa. Malaya mkubwa wewe. Yaani sikupendi wewe, ungekuwa unajua ninavyokuchukia, basi usingekuwa unapita hata mbele uso wangu.
Sasa huyo kakwambia yeye amepata msaada huko, ndio maana akasaidiwa na karudi saa hizi.
Wewe koma, unasikia? Afu usiingilie mambo yasiyokuhusu. Sawa eh? Naomba tuheshimiane. Alafu na wewe mbwa wewe. Yaani nakwambia hivi, leo utakula jeuri yako. Mshenzi mkubwa wewe.
Jirani. Pole ndugu yangu. Unajua bwana, maisha kuna muda nafika sasa mpaka mimi mwenyewe nimeshazoea yani. Kwa sababu yani usichokijua jirani, mimi bwana ndio udhaifu wangu kwa kweli. Kwa hiyo nisamee tu kakaangu.
Yaani kwanza nikikuangalia huo ndio wanaume tayari kuna vitu fulani hivi kama ushaanza kuzoea. Unajua ukizoea vitu unakuwa unajifunza kweli kweli. Wewe umekuwa ni miongoni mwa watu wanaojifunza kweli kweli.
Sasa jirani, Wazalamu bwana wanasema genda ubwele. Mimi bwana kuna sema nataka nisindikize hapo katikati hapo. Kutokana na hali yangu hii ya kutokuona nitakuwa siwezi kufika. Ni sehemu tu ya kwenda na kurudi. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako ndugu yangu ili kuna mzigo wangu nikaufuate hapo.
Aha. Hey, na mimi mwenyewe nilikuwa nataka nichanganyishe miguu. Ngoja nikushindikize ndugu yangu. Mlango wenyewe sitii kufuli wala nini. Hapa ni kukobeka tu. Haya, twende.
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu, mahali pa siri na giza.
Halo.
Halo.
Naongea na Konda na Rabuku.
Chizi wewe, kuba babake ndo mimi.
Nilikuwa nina shida ya usafiri, mimi nipo Kibuta, nataka kuelekea Dar es Salaam.
Aha. Huduma ya usafiri imesitishwa kwa muda kutokana na changamoto za barabara. Hivyo hakutakuwa na huduma ndani ya mwezi mzima huu.
Da.
Unapenda eh?
Ina maana hamna usafiri wowote utakaopita huku kuelekea Dar es Salaam?
Hakuna usafiri wowote ule unaopita hapo Kibuta na kuelekea Dar es Salaam. Mtoto mdogo chizi wewe.
Se. Ishakuwa kazi.
Mgeni wangu mgeni,
Dada, samahani, na mazungumzo naye kidogo.
Nini na wewe tena jamani? Ah.
Kwa tatizo limetokea.
Tatizo? Tatizo gani tena?
Samahani dadangu, kwa haya maongezi nitakayozungumza sasa hivi. Nilikuwa kwenye mahusiano ya siri na Zanifa mdogo wake Mwasiti,
Mtume subhanallah. Na yule mwanafunzi. Ehe.
na isitoshe amenipa taarifa kuwa yeye ni mjamzito.
Mama yangu, mama yangu. Mibudu ndugu yangu. Yaani wewe naona kabisa umeenda kuitafuta vita. Unamjua yule Mwasiti jinsi alivyo mkorofi hapa kijijini. He, Mungu wangu we. Ndugu. He, yaani naiona kabisa vita na yule dada alivyo tolu, mimi nilivyo mfupi. Ndugu yangu, unanitafutia nini wewe?
Ina maana wewe ukuona wanawake wote hapa kijijini mpaka umfuate yule mwanafunzi? Sasa ukiachana na huo ugomvi, jiandae kwenda kunyia debe.
Dada, sielewi nini cha kufanya. Nahitaji msaada wako.
Mahali pa siri na giza.
Mme wangu, samahani kidogo.
Mke wangu, hivi tabia ya kuongea mambo nusu nusu utasha lini mke wangu? Tulikuwa tendani hapo. Tumeongea natoka tena nje unaongea tena mambo mengine. Serious?
Kikweli kipenzi, mimi na yale yale ya jana. Unajua nimetafakari usiku kucha lakini najibu sipati. Yule kijana sio chizi. Inaonekana kabisa kuna jambo ambalo linaendelea baina yako wewe na yeye. Yule kijana sio chizi kabisa. Aruke nyumba zote hapa mtaani, aje katika nyumba yetu. Hivi mnashindwa kutafakari hilo mume wangu? Umba, kuna nini ambacho kinaendelea unanificha mimi?
Kwambia kitu mke wangu. Na akili kichwani, na Mungu moyoni, na pesa mfukoni, na maadui pembeni. Kwa kila mtu anakuja hapo wewe unamwamini tu. Mimi na shamba wapi na wapi? Ufikiri hicho kitu? Miradi yangu tu unajua hujui?
Naijua.
Shida ni nini sasa? Auli?
Ndio nakula.
Kuna kitu unakosa?
Sikosi kitu.
Una shida yoyote? Acha kufikiria mambo ya Waswahili. Sawa? Kuna lingine?
Hapana mume wangu, hata kama ungekuwa ni wewe, lazima hii swala lingekuumiza kichwa. Mimi ni mke wako. Upasi kunificha kitu chochote kile ambacho kinaendelea juu yako. Basi lakini samahani mume wangu kama nitakuwa nimekukwaza.
Kutakia asubuhi njema mke wangu.
Nawe pia.
Dada, hebu nisikilize vizuri. Usiniogope. Mimi sina ubaya na wewe na wala siwezi kukufanyia kitu chochote kibaya. Mimi nimekuja hapa kwa mambo haya mawili. Jambo la kwanza ni kukushukuru kwa kuonesha nia yako ya kuweza kunisaidia. Lakini jambo la pili, nimekuja kufuata zile nguo zangu kwa sababu mara ya mwisho nimeondoka nimeziacha nguo zangu hapa. Kwa nimefuata nguo zangu hapa ili niweze kuendelea na safari yangu ya kwenda mjini. Maana aliyekuwa ananizuia kutoka kwenye hiki kijiji ni Pashambe. Na hivi ninavyokuambia Pashambe tayari nishamkafini. Nishamuua kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo naomba zile nguo zangu ili mimi niweze kuanza safari yangu ya kurudi nyumbani kwetu mjini. Wala usiniogope. Kanichukulie zile nguo.
Nipo ndani. Nipo ndani.
Sawa, naomba nichukulie basi. Wala usiniogope, wewe nichukulie hizo nguo.
Mimi.
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu, mahali pa siri na giza.
Tambwe, twende. Safari mbona bado? Yaani hapa ndo kwanza tupo robo ya safari.
Kwa hiyo msela wangu unaona kweli au njoo unanitania milembo hayo?
Ndio. Mimi naona.
Hata kile kilichotokea nyumbani pia nimekiona. Unajua wewe na yule mwenzio mliamini kabisa pale kwamba mmeniweza. Haya mambo sikutaka kabisa mwanamke wangu ajue. Kwanza nitaka nikuoneshe wewe kwamba mimi naona. Jirani, ile safari ya mate ya mlevi kwamba uishia kwenye nguo yake nimeiona leo. Unajua binadamu bwana ndio hufanya binadamu wengine waonekane wabaya. Uko wapi wema wako? Kwa hiyo ina maana hata kile kipindi ulichokuwa unanisaidia na kuniambia maneno yote yale kuhusu mwanamke wangu ni yako wewe, kumbe ilikuwa mimi niendelee kuteseka ili wewe uwe na mwanamke wangu. Wewe hapo si ndio ulikuwa unanionea huruma mimi? Eh? Iko wapi huruma yako? Ubinadamu wako uko wapi Tambwe? Hau ndio ulikuwa kama panya unanila huku unanipuliza? Eh? Bro, nilikuwa nakuheshimu sana. Nilikuwa nakuthamini sana. Yaani katika watu ambao nilikuwa naamini Mungu alioshusha kwenye dunia hii kwa ajili ya kuja kunisaidia mimi ni wewe. Kuna wakati nilionekana mjinga, kuna wakati nilionekana mpumbavu, lakini wewe kwa mdomo wako na wema wako ndio ulikuwa unanipa mimi nguvu ya kuinuka na kusimama tena. Jirani, nakushukuru leo, nitakushukuru kesho, na hata kwa kesho kwa Mungu nitakushukuru, kwa sababu mpaka sasa hivi bado sijaona ubaya wako. Ndo kwanza unanionyesha jinsi wewe ulivyo. Yaani ile sarafu ya upande huu imegeuka sasa iko upande huu. Sawa? Sawa jirani. Lakini bado safari yetu inaendelea. Twende tu. Wewe wala usiwe na shida jirani. Nataka niende nikakuoneshe mimi ni kilo design gani. Usijali. Twende. Ashukuriwe Mungu wa Nazareti aliyekuponya na kukupa nguvu ya kukimbia hapa leo. Jina lako lingetajwa hapa kijijini tu, usingeonekana tena kwenye uso wa kijiji.
Ni sawa kijana unavyozungumza, lakini umekosea sana. Hili jambo lilikuwa halitakiwi kufanyika haraka hivyo.
Mzee wangu, nilienda pale ili kuthibitisha kwa macho yangu. Nilikuwa tunasikia jina Tajiri Umba, Tajiri Umba. Sikuwahi kumuona kabisa kwenye macho yangu. Kwa hiyo angalau leo nilitaka tu nifike na nimuone ni nani. Lakini kilichoniuma zaidi, hata yule mtu ambaye alikuwa anaonyesha dhamira kunisaidia alikuwa akiumia, akiumizwa na matendo yangu nafanywa na mke wangu. Leo naye amenisaliti. Leo naye ametembea na mke wangu. Kwani wanawake wana nini mzee wangu? Ubinadamu uko wapi?
Pole sana kijana wangu, ila nakuambia kitu kimoja. Siku zote usilipize ubaya kwa ubaya, bali lipiza ubaya kwa wema. Kuna kitu kitakuja baadaye. Kipo.
Baba. Shikamoo.
Marhaba, karibu sana.
Asante.
Mungu ameleta neema zake. Mgonjwa wetu kama unavyomuona huyu hapo. Hapo alipo anakuona.
Oh. Asante Mungu.
Zanifa, ni kweli una mimba ya Mibudu?
Ndiyo dada, nina mimba ya Mibudu, na yeye ni mwanaume wangu wa kwanza kunitoa usichana wangu.
Sawa, nimekuelewa Zanifa. Sijakuuliza kwa ubaya, si unajua mimi dada yake Mibudu eh? Ehe. Ila mimi nilikuwa nina wazo ndugu yangu. Si unafahamu ni mwanafunzi na bado hujamaliza masomo yako. Sasa unatakiwa umalize masomo kwanza, na hili kumlinda mpenzi wako ili penzi lenu lizidi kudumu. Ushauri wangu ni huu, huo ujauzito inabidi tuutoe.
Eh? Lakini dada, mimi naogopa. Nisha kusikia mtu akitoa mimba anakufa.
Hao ni waongo. Umeniona mimi nimetoa mimba zaidi ya 9. Hakuna mtu aliwahi kujua. Hakuna tatizo lolote nililopata, na unaona mpaka sasa hivi nadunda. Ina maana siku mwenyewe nikiamua kuzaa nabeba mimba nazaa. Nisikilize. Na hili swala natakiwa liwe siri kati yako na mimi. Usimwambie mtu yote, yani hata dadako usimuhusishe, sawa? Na kama uko tayari, jioni njoo nyumbani.
Baba! Baba!
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu.
Salama mwanangu. Kweli? Siamini. Miaka 8 ndo leo unakuja. Lipo tatizo. Haya, karibu.
Baba mkubwa, usalama hamna kabisa. Lengo la kuja hapa baba mkubwa, mimi nina matatizo, tena matatizo makubwa sana. Babangu amefariki baba mkubwa.
Amefariki? Amefariki mara ya pili.
Baba mkubwa, mimi nimekuja hapa, najua wewe ndo tegemeo langu lilobaki, najua wewe ndo msaada uliobakia baba mkubwa. Tafadhali ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie babangu arudi.
Babako mbishi. Nilimwambia mimi, lakini hakutaka kunisikiliza. Ila baba yako ni mbaya. Alikuja hapa kutafuta uganga, na mimi nikampa vizuri tu kwa kujua kwamba ni ndugu yangu. Matokeo yake yeye hakutumia uganga, bali akaenda kutumia kwa ajili ya uchawi kuwadhuru watu. Yeye alifikiri dunia hii ya kwake yeye. Eh? Haya. Babako yuko wapi? Shu,
Baba.
mchukue dadako, peleke ndani.
Sawa.
Mgeni wangu mgeni,
Pashambe, wewe ni mtoto mdogo sana, na mimi ndio wa kwanza kuona jua kabla ya kwako. Si nilikwambia mimi wewe, usipokuja kwa miguu yako hapa utakuja ukiwa umebebwa. Sasa leo kiko wapi? Sasa subiri nikuonyeshe.
Mgeni wangu mgeni,
Sasa kwa ubishi wako na utukutu wako, sasa nitakutumikisha, utafanya kazi ninazozitaka mimi. Ninachokitaka mimi ndicho utakachokifanya. Hiyo ndio utamu wako.